Nimeyapewa kwa ajili ya kufundisha, kama sio wewe basi hao ambao wameacha shughuli zao waweze kufaidika. Mwalimu
Naam, naam.
andiko lake amelitumia 28 Kutoka, soma.
28 Kutoka.
Soma.
Inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Nini? Nini?
Ikumbuke siku ya Sabato,
Sio dini ya Sabato.
siku
Hilo andiko limesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, sio dini ya.
Sabato, wala sio dhehebu, ni siku.
Asante. Mwalimu, Kumbukumbu 12:5,
Naam. 12:5 Kumbukumbu kwa wale wanaoandika
Torati 5:12, anzia pale.
5:12. Kumbukumbu la Torati nasema hivi 5:12 nasema ishike siku ya
Panaelewa tu. Alafu unakuja unasema wale wa Jumapili pia nitawapa dozi yao baadaye, lakini kwanza wewe endelea.
Sabato itakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Tulia, bado inatufahamisha Sabato ni nini?
Ni siku ya
Siku Kutoka 31:12. Hii siku ulipewa kina nani? Tumuone jaja bado atakuwemo au wanajiingiza tu kwenye zizi lisilomuhusu.
Kutoka,
Endelea.
anadandia fuso kwa mbele, inasema
Mpaka bado unajua Sabato ilikuwa nani? Sema
Kutoka
31:12.
inasema hivi 31:12 Kutoka inasema Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
Inasemaje? Akasemaje? Nena wewe Musa na wana wa Israeli. Endelea.
na kuwaambia,
Kisha ukawaambia nini?
hakika mtazishika sabato zangu.
Hakika mtazishika sabato zangu. Nyinyi kina nani?
Waisraeli.
Wewe ni Israeli wewe?
Huyu si huyu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi
Endelea. Ni ishara, sabato ni ishara kati ya Mungu na wana wa Israeli. Wewe unakuja kuwahubiria Afrika wapate sabato, tunawadhulumu wewe.
wa Afrika.
Endelea. Endelea.
Ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote,
Tena katika vizazi vyao vyote wana wa Israeli, wewe haumo. Endelea.
ili mpate kujua ya kuwa
Lengo na madhumuni mpate kujua ya kuwa nyinyi wa Israeli, mimi ndimi Bwana niwatakasai nyinyi.
mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Endelea.
Basi
Ndio.
mtaishika hiyo Sabato nyinyi wana wa Israeli, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Endelea. Kwa kuwa hiyo sabato nyinyi wana wa Israeli ni takatifu kwenu. Sisi Afrika hatuhusu nini? Endelea.
Waduruma na Wachonyi na Wagiriama na Wadigwa haiwahusu hii.
Endelea baba.
Ni takatifu kwenu.
Maliza.
Kila mtu atakayetia unajisi,
Kizani vizuri sana, ikiwa sheria hiyo sabato, yeyote atakayeitia unajisi hiyo sabato,
hakika yake
nini?
atauawa.
Yeyote atakayeinajisi sabato, hakika yake Mungu anasema huyo mtu atauawa. Je, wana wa Israeli walipoishika hiyo sabato walitekeleza amri hii? Hesabu baba.
Hesabu
15:32.
nimeiona,
Mimi nilikuwa nakusikiza tu pale na kuandalia vimondo vyako. Endelea.
nilikuwa namchungulia tu nikamuona amejificha katika shamba la njugu.
Mgongo wote uko nje. Endelea.
Nimemuona shamba la njugu amejificha. Nasema 15:32 Hesabu inasema hivi:
32. Hesabu. Kiza wanaoshika sabato hao. Kisha alafu nikuone wewe kama unashika sabato. Endelea.
kisha wakati huo
Tunaambiwa wakati huo wana wa Israeli ambao ndio walipewa sabato wakafanyaje?
wana wa Israeli walipokuwa jangwani,
Wakawa sehemu ya jangwa.
wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Ana nini? Ya nini? Unaona, hawa wamepewa sabato, kisha wako jangwani, mara wanamwona jamaa anakusanya kuni siku ya sabato. Je, na Mungu alisema yeyote atakayefanya kazi siku hiyo auawe.
Wawe
Wana wa Israeli walifanyaje? Endelea.
hao waliomuona
Ndio.
Wale waliomuona sasa wakafanyaje?
Akikusanya kuni, wakamleta kwa Musa na Haruni
Endelea. Wakamkamata wakaenda naye kwa Musa na Haruni. Ikawaje baba?
na kwa mkutano wote,
Na watu wote wakahudhuria wakiona. Endelea.
nao wakamweka kifungoni
Ndio. Akachukuliwa kwanza akatiwa seli, akawekwa kifungoni. Endelea.
sababu ya kuni tu, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
Hakujatoka amri kwa Mungu kwamba afanywe nini. Je, Mungu alitoa amri? Maliza baba.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu anamwambia Musa sasa, huyo mtu afanyweje? Endelea.
mtu huyo lazima atauawa.
Mtu huyo huyo aliyenajisi Sabato, huyo mtu lazima atauawa.
Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago.
Je, walifanya hivyo wana wa Israeli? Endelea.
Basi
Endelea.
mkutano wote wakampeleka nje ya marago,
Wakutano wote sasa wakamchukua mpaka nje ya marago. Endelea.
nao
Ndio.
wakampiga kwa mawe
Nao wakampiga kwa mawe mpaka akafa.
mpaka akafa, kama Bwana Mungu alivyoamuru.
Hao kama Mungu alivyoamuru. Yaani hao ndio waliopewa Sabato na kweli wakaitekeleza baada ya kuona mtu anafanya kazi siku ya Sabato. Wewe unadai kuwa unashika Sabato. Je, watu wangapi wanafanya kazi? Ushawahi kuitekeleza hiyo amri ya Mungu?
Anakuangalia.
Naangalia. Au umeshika Sabato gani?
Sijakwambia hiyo Sabato.
Sabato iliyoandaliwa, iliyopangwa na mwanamke Amerika, hiyo ndio umeshika, unakuja hapa unataka kudanganya watu waingie kwenye Sabato hiyo. Sabato gani? Sabato ya Biblia, sikiza vizuri na sheria zake na amri ilizowekewa. Hakuna mtu anapata Sabato. Unasikia mimi Sabato, wewe unajua Sabato wewe?
Kama unajisemea tu kwa mdomo
Qurani baba.
kujifurahisha. Inasema
Sura ya 7 163 anzia pale.
sheria ya Sabato mnaijua nyinyi. Inasema hivi
Sura ya 7 163.
sura ya 763.
Hilo liwe swali hilo.
Nimefika.
Changamka.
Inasema wale wanaandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, inasema hivi
Inasemaje?
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari kama Mombasa. Endelea.
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo. Watu ambao walikuwa wanavunja sheria ya nini?
ambayo
Ya Jumamosi ambayo
waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo
waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo ya Jumamosi.
Jumamosi, wafanye ibada tu,
Endelea. Hiyo siku wafanya ibada tu.
na kazi yao
Unafurahi kitu gani? Ni Jumamosi waliambiwa hivyo na Mungu. Ni kweli wala haifutiki. Ni Jumamosi waliambiwa na Mungu wasifanye kazi siku hiyo, bali wafanye ibada tu. Lakini wakafanyaje? Endelea. Yaani leo mtanielewa. Endelea.
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Kazi yao ilikuwa ni uvuvi.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao
Ikifika Jumamosi kuna samaki wanakuja juu juu, lakini zile siku zingine.
hawaji, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Endelea. Maliza.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihanini kwa sababu ya kuasi kwao.
Mwenyezi Mungu aliwatia kwenye mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Aliwatia nini? Mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Mtihani au ni watu maalum.
Je, Qur'ani imesema kweli hawa watu walinajisi hiyo Sabato kwa kufanya kazi? Nehemia baba 13:15. Kila utakisikia kwenye Qur'ani ushahidi upo baba, uelewe vizuri. Soma hiyo.
Nehemia
Qur'ani inatuambia walipewa Jumamosi kisha wakainajisi. Je, ni kweli walifanya hivyo? Nehemia changamka.
anacheka.
Ataelewa tu.
Nehemia ngapi?
Wewe angalia ninavyopita mimi alafu fuate hiyo. Nehemia 13:15.
Mapito haezi hayo. Anasema hawezi pita huko.
Atapita huko.
Anasema 13:15, siku hizo naliona katika Yuda
Endelea. Nehemia huyo anasema siku hizo naliona katika Yuda nini?
watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato,
Walikanyaga, walikunywa sana mvinyo siku ya Sabato. Endelea. Wanaanza kunajisi Sabato hivyo. Endelea.
na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao,
Wengine wanaenda huko wanachukua miganda ya kupatia punda zao. Endelea.
tena na mvinyo na zabibu,
Wakapiga na Mvinyo na zabibu, endelea, na tini na namna zote za mizigo, wakaenda nayo mpaka Yerusalemu.
na tini na namna zote za mizigo waliileta Yerusalemu
Endelea.
siku ya Sabato.
Na ni siku ya Sabato ambayo haruhusiwi kufanya kazi yoyote, bali ibada tu. Endelea.
Nikashuhudia juu yao siku ile
Tena siku hiyo anasema Nehemia, nilishuhudia mimi wakifanya yote hayo. Endelea.
waliouza vyakula.
Wakafanya biashara kuuza vyakula.
Mama ntilie.
Endelea.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro
Wakakaa huo watu wa Tiro
walileta samaki na biashara za kila namna.
wakaleta nini? Na Qur'ani imetuambia watu biashara yao ni kwa nini?
Samaki ilikuwa samaki, imesema kweli,
Kwa hivyo Qur'ani imesema nini? Wewe, na ndio maana ukatafuta Jumamosi kwenye Qur'ani, kwa sababu inasema kweli.
ataelewa.
Kwa hivyo hivyo Bwana wakaitia unajisi Sabato kwa namna hiyo. Endelea kidogo,
Walileta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato.
endelea. Unaona, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, nao wakanunua, ambao hawaruhusiwi kufanya kazi yoyote, bali wafanye ibada tu. Qur'ani rudi katika 16:124.
6:124 inasema sura ya 6,
16 16:124. Changamka, changamka.
sura 16:124 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alafu tuwaonyeshe kwa nini Wayahudi walipewa hiyo Sabato. Kuna sababu, uelewe vizuri, sio kupewa tu, kuna sababu kwa nini walipewa hiyo. Endelea.
Inasema hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
iliwekwa juu ya wale waliohitalifiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi,
iliwekwa kwa ajili ya wale watu ambao walihitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi. Endelea.
na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama
Na siku ya Kiyama atahukumu Mwenyezi Mungu baina yao
katika yale waliokuwa wakihitalifiana.
katika yale waliokuwa wakihitilafiana. Kwa hiyo kuna watu walipewa na sio wengine, ni wana wa Israeli. Lakini kwa nini wana wa Israeli wapewe Sabato? Kitu gani kilipelekea Mwenyezi Mungu awape Sabato wana wa Israeli? Baba, soma Taurati 5:15.
Wataelewa tu.
Lazima waelewe.
Kumbukumbu 5:15 inasema
Inasemaje? Hiyo ndio sababu yenyewe hiyo.
hiyo ndio sababu kubwa.
Uelewe. Sio kwa unasoma Biblia wewe upside down, utaelewa wapi?
Atuambie sababu hii iko nayo yeye.
Wewe unasoma tu unasikia kuna sabato, kuna sababu walipewa. Ndio maana wakaamua shikeni Sabato. Soma 15 inasemaje?
5:15 inasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Nawe wewe Musa na wana wa Israeli mtakumbuka ya kuwa mlikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Endelea.
na ya kuwa Bwana Mungu wako
Na ya kuwa Bwana Mungu wako
alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu
alikutoa sasa huko Misri kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu
Kwa sababu hiyo ya kutolewa Misri kwa ukiwa watumwa, kwa sababu hiyo huyo Mwenyezi Mungu uishike.
hiyo Bwana Mungu wako aliyekuamuru uishike Sabato.
Unaona? Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Hivi nyinyi hapa mlikuwa watumwa wapi? Mnadesha kushika Sabato. Mlikuwa watumwa wapi?
Mlikuwa watumwa wapi?
Mlikuwa watumwa wapi? Wakoloni. Wakoloni.
Taelewa. Mje mtuambie mlikuwa watumwa wapi mpaka mshike Sabato nyinyi wa Kenya?
Hatari sana. Hatari sana. Mlikuwa watumwa wapi nyinyi? Na kushangaa Kashmir.
Asema watumwa wa dhambi.
Ulikuwa mtumwa wapi? Upigwa macheni wewe?
Wa Ellen G.
Ulifungwa macheni?
White.
Hatari. Baba, Yeremia 31:31. Tunaivunja Sabato kabisa sasa.
Sabato haiwahusu Afrika wala
Haikuhusu. Yaani wewe ukijiona ni Mwafrika wewe sio Myahudi. Ukijijua wewe sio Myahudi na unapenya penya katika zizi la Wayahudi. Pole sana. Kwanza Yesu anakuita wewe ni mwivi na ni mnyang'anyi katika Yohana 10:1. Yesu anawaita wezi na wanyang'anyi. Naam.
Mwalimu, namuona Kashimiri na mwenyekiti wake viroho
Soma. Baridi.
vinawadunda kweli viroho.
Soma. Mimi ndo mwalimu wa Sabato, niangalie hivi. Endelea.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Kisa hiyo Yeremia alipokuja sasa akapewa ufunuo, anasema angalia siku zinakuja, sio nyuma, zinakuja, asema Bwana. Yaani Mungu ndo anasema siku zinakuja. Endelea.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
Atafanya agano jipya Mungu, agano jipya, sio ile jipya uliandikiwa agano la kale na jipya, sio hilo. Atafanya Mungu agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Endelea.
si kwa mfano wa agano lile
Naombeni ile andiko ya Kristo mwe makini mlielewe vizuri.
Muwe makini sana kwenye ile andiko, muelewe vizuri. Andiko nasema si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba
Nililolifanya na baba zao katika siku ile
nilipofanya na baba zenu katika siku ile.
nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri,
Haya ni agano gani ambalo waliposhikwa mkono kutolewa katika nchi ya Misri waliambiwa shikeni, kama si Sabato? Unaona maandiko yanapokwenda? Yaani ukipinga hili wewe ni motoni, umepigwa muhuri wewe.
ambalo agano langu hilo la Sabato walilivunja,
Walifanyaje? Ambalo agano yangu hilo la Sabato walilivunja. Mungu akasema naleta agano jipya.
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Unaona maneno?
Nielewa tu.
Wanalalamikia nini?
Mwalimu, sijui waelewe walimu alilolifanya na baba zao kutoka katika nchi ya Misri. Agano gani umetaja kule katika 5:12 Sabato.
Si unaona ndio maana ni agano gani?
Ona viroho vinawadunda, viroho vinawadunda hapa.
Mungu anaweka wazi.
Kanisa linaangukia pua leo.
Limeangukia pua lihemi kabisa.
Uhemi nalo usikia harufu.
Tano Safi. Waebrania 4:4.
Waebrania
Dakika zangu na mvua bado 5, changamka sasa.
4:4 wataelewa tu.
Marathon. Lazima waelewe.
4:4 Waebrania.
Waebrania changamka.
Hapo hapo tunapiga nyundo hapo.
Sikiza hiyo.
Kwa maana
Alafu uje unaambia oh, yameanzia 4, mimi naenda 9 na kusubiri huko kwenye 9. Yaani na 9 ujue 9 tena mimi zaidi ya wa JUDAI.
tumsubiri kwenye 9 huko. Tummalizie kabisa kipigo chake.
Endelea.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Sikizeni Biblia hiyo. Na Biblia ikawachanganya kabisa. Unaona? Andiko la Waebrania 4 linasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Endelea.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Tena Biblia inamkosea adabu Mungu, eti Mungu alistarehe siku ya saba. Ni kwa sababu alimfanya Mungu ni kama mwanadamu. Si tangu juzi mnasikia hapa, si mnasikia wakiongea eti Mungu alistarehe. Mungu anastarehe?
Nini maana kustarehe?
Qur'ani inatuambia alipomaliza uumbaji Mwenyezi Mungu alikaa kwenye kiti cha utukufu kwenye arshi yake akatawala.
Akatawala.
Biblia inasema eti Mungu alistarehe.
Starehe. Kustarehe na maana anapumzika.
Tena andiko lingine linasema nini? Akaacha kazi yake yote aliyoifanya. Sasa kama aliacha kazi yake yote, aliendesha ulimwengu nani? Hayo ndio mambo ya Biblia yalivyo. Endelea.
Eti Mungu akapumzika.
Apumzike, Mungu anachoka.
Pumzike kwani hajachoka? Tena.
Nyinyi mna hatari nyinyi.
Kwa maana Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rehani mwangu.
Endelea baba. Maliza. Hamtaingia rahani. Maliza.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kuwa wako watu walioingia humo, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Rudia. Neno hili limebaki kwamba kuna watu watakaoingia humo
na wale waliohubiriwa habari ile zamani
na kuna watu waliohubiriwa habari ile ya Sabato ya siku ya saba zamani. Ikawaje?
walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Walikosa kuingia katika hiyo siku ya Sabato kwa sababu ya kuasi kwao. Mungu akafanyaje?
Aweka tena siku fulani,
Baada ya kuwa wamekosa kuingia, Mungu anaweka tena nini?
aweka tena siku fulani,
Sasa ile Sabato ikaachwa, Mungu akaweka tena siku gani?
siku nyingine
Biblia tena inasema siku fulani, na ikawacha hivyo, na ndio mpaka leo unaona, yule anakuambia Jumamosi, yule anakuambia Jumapili, yule anakuambia Jumamosi, yule Jumapili.
hawajui. Yule kwambia Jumapili, Jumamosi, huyu Jumapili, wanakutana
Qur'ani sasa haya aliyosema 62:9.
mwalimu,
Soma dakika zangu okoa.
wanakutana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe wanakutana Jumamosi, Jumapili mpaka kiyama.
Wavutane tu. Wavutane tu.
Ngapi? Sura
62:9.
62:9.
Changamka.
Qur'ani inasema hivi, mada haijaisha. Tunakula kibano tu leo hapa.
Unakula kibano hapo.
Hatukuonee huruma leo.
Soma.
Inasema, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara zenu.
Enyi mlioamini, nendeni upesi na acheni nini?
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Fanyeni maelezo ya aya.
Sherehe siku ya Ijumaa
Siku ya Ijumaa haikatazwi.
haikatazwi kufanya kazi.
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi kama Jumamosi walivyoambiwa kwamba mfanye nini? Mfanye kazi, msifanye kazi, mfanye ibada tu siku nzima.
Kazi.
Ijumaa haikatazwi kufanya kazi yako unayoifanya. Endelea.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali
Ikifika wakati wa ibada, unasikia adhana, imefika time ya ibada, unaachana na biashara yako, Unaelekea msikitini.
waende wakasali.
Endelea.
Sio wasifanye kazi kutwa,
Sio kwamba eti wasifanye kazi siku kutwa, la.
na ikiisha sala watoke wafanye kazi zao
Kisha ikiisha sala unatoka unarudi kwenye shughuli zako. Hiyo ndio tofauti ya Agano Jipya aliyoleta Mungu. Sasa endelea.
kama walivyokuwa wakifanya.
Na ndio kweli haufutiki. Endelea.
Mayahudi
Aya anasema Mayahudi wana wa Israeli.
wana wa Israeli ndio waliopewa amri na mtihani wa kutofanya kazi siku ya Jumamosi.
Wayahudi wana wa Israeli ndio waliopewa mtihani wa kutofanya kazi Jumamosi. Maliza.
Waislamu hawakupewa amri hiyo
Sisi Waislamu hatukupewa amri hiyo, wala sio suna kwetu.
wala hawakusuniwa, ni watu fulani tu.
Wana wa Israeli, nafikiri muda wangu ume
Wewe Mwisraeli wewe.